Shirikisha kama wadau wa vyama vya siasa hususan Chadema juu ya ilani ambayo imeweza kuileta kwa ajili ya kuweza kuonyesha kile ambacho wananchi wamewatumeni kama ambavyo nyinyi mnasema. Na kama Chadema, chama cha siasa, vivyo hivyo pia tuna utaratibu wakati wote kabla hatujakwenda kwa wananchi kuzungumza ama kutaka kuomba ridhaa ya kuweza kuongoza, huwa tuna taratibu zetu za kufanya research mbalimbali, kufanya utafiti na kusikia wananchi wanasema nini, kama ambavyo kauli mbiu ya Chadema tukiamini kwamba people's power, kwamba mamlaka na nguvu wakati wote ni vya umma. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo huwa tunaamini na ambavyo kama nyinyi pia mmeweza kueleza kwamba maoni haya mengi mmeweza kuwatoa kwa wananchi. Kama chama tunaamini wakati mwafaka ukifika tutaweza kueleza kwamba tunahitaji nini kuwafanyia Watanzania na kueleza tumeweza kufanikiwa lipi katika mazingira ambayo tumeweza kuwepo na kuaminiwa. Tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa tukiwa na changamoto nyingi, tukiwa na mabadiliko mapya ya kisiasa, a new political culture katika nchi yetu ambayo imekuwa ni kikwazo kikubwa sana. Mmeweza kueleza juu ya vipaumbele vyenu ambavyo mliweza kufikiri vyama vya siasa vitakavyopata dhamana waweze kuyatekeleza ili wananchi waweze kunufaika na serikali inapokuwa madarakani. Ni kweli yapo ambayo imeweza kufanyika ambayo si kazi yangu kueleza, lakini yale ambayo bado hayajafanyika, bado tuna kila sababu sisi kama vyama vya siasa kuona tuna wajibu mkubwa pale tunapopata dhamana ya kuongoza katika ngazi yoyote ile. Sauti ya wananchi wakati wote tunapaswa kuruhusu na si matakwa yetu kama vyama vya siasa. Chadema tunaongoza vijiji, vitongoji, kata, zipo halmashauri na manispaa na yapo majimbo. Tumejitahidi kwa kadri ambavyo tumeweza, japo nimeeleza katika mazingira haya ya kisiasa, kuweza kusikiliza sauti za wananchi na kile ambacho tumewaahidi tumejitahidi kufanya vile ambavyo tumefanikiwa. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, changamoto kubwa ni kwa chama tawala. Jambo la maendeleo, kama ambavyo Azaki imeeleza kwamba maendeleo ya wananchi ama maendeleo ya binadamu, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba maendeleo ya vitu hayawezi kuwa kipaumbele cha taifa, bali maendeleo ya watu ni bora zaidi. Lakini kwa awamu hii tunaona wananchi wamesahaulika, bali maendeleo ya vitu ni makubwa zaidi na yameweza kuwa amplified kwamba ni sehemu ya maendeleo ya wananchi. Wananchi wanajua na kila mmoja wetu aliyoko hapa anafahamu kwamba hali ya uchumi wa mwananchi mmoja mmoja si nzuri. Na jambo la mwisho ni kuhusu uhuru. Kwa kweli kuna tatizo kubwa na changamoto kwa serikali hii ya awamu ya tano ya Rais mtukufu sana Magufuli. Kuna tatizo kubwa la wananchi kutokuwa huru, na wakati mwingine tukipata nafasi ya kuzungumza na tusipokamatwa, wanaambia mbona mmezungumza na mjakamatwa? Lakini ukiangalia trend ya kukamatwa ni kubwa zaidi kuliko ya kupata nafasi ya kuzungumza na ukaachwa kwa siku mbili. Kwa hiyo haiwezi kuwa ni room kwamba tumekuja hapa tumezungumza kuna uhuru. No, ni zaidi ya hiki ambacho tunakifanya. Na wananchi wakidai haki ya kuzungumza, wananchi wakidai haki ya kukosoa, wananchi wakidai haki ya kukusanyika, si mambo, yani sio hisani, kwa sababu ni mambo ya kikatiba, sio hisani. Kwa wakati mwingine tukieleza kwamba sheria ya vyama vya siasa namba 5 sura 258 inaeleza, japo kuna mabadiliko, kwamba vyama vya siasa vinapaswa kukutana. Chama cha siasa kinapopata Sisi kama Chadema ni moja ya watu wahanga wakubwa sana, na hili tunamuomba rais kwamba sio kwamba tunamuomba, aliapa na akasimama kwamba nitailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano.